Tuogopi Yanga. TFF wapange mechi hata kesho kutwa, tuko tayari.
We.
Hii wapange tu mechi. Tena tusiingie kambini. Vile vile wamecheza pale, waende nyumbani kwao, warudi nyumbani waende kambini. Watoto wa moto.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. E bwana, leo mnyama Simba amepata goli 6-0 dhidi ya Dodoma Jiji ndani ya uwanja wa Manispaa ya Kinondoni, uwanja wa KMC. Naungana hapa na shabiki wa Simba kwenda kumsikia yeye anazungumzaje kuhusiana na ushindi huu ambao Simba wameupata hii leo dhidi ya Dodoma Jiji. E bwana, mambo vipi?
Mambo poa tu.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
E bwana, ameshinda leo.
Tulitarajia.
Ha?
Tulitarajia kwa sababu Dodoma ni timu ndogo sana. Hata kama ina watu imewasaidia, lakini bado timu ndogo ni timu ndogo tu. Simba ni lidude likubwa Afrika. Huwezi kushindana nalo. Na zile goli 6 zile leo tulitarajia kupiga magoli 10, alafu tungeale magoli 10 tungeagawa. Goli 7 tungemwachia mtani na goli 3 tungemwachia Dodoma. Kwa inamfaa.
Ah, bwana.
Goli 6 zilikuwa zimfai Dodoma. Zile tulimwekea mtani.
Ina maana mmepiga goli chache.
Yaani pale ni goli 10 litakiwa, alafu zile 10 tuzigawe. 3 tumwachie Dodoma sababu ndio hadhi yake, alafu 7 tumwachie mtani. Sasa mtani alitukimbia na alichungulia. Na mtani alichungulia.
Mtani alifanyaje?
Mtani kachungulia kwa ni sehemu hii mbaya hii. Hapa tuvunje kanuni. Wakavunja kanuni ya 17. Ili mradi tu mtani asiingie uwanjani.
Ina maana hizi goli, ina maana goli 7 zilikuwa zinamhusu mtani.
Yaani mtani kachungulia akazikuta 7. Alipozikuta 7, mtani akavunja kanuni ya 17. Ili mradi tu alipe faini, Simba si aingie mitini. Lakini sisi tukawaambia hatuchezi mechi.
Wewe.
Hatuchezi mechi. Kama nyinyi mmevunja kanuni, sisi tunavunja sheria. Hatuchezi mechi. Na bahati nzuri nani TFF na bodi ya ligi wamepitia, wameangalia kwa hapa pagumu. Na ukiangalia Simba, Simba Tanzania na Afrika ni timu kubwa sana Simba. Ni dude likubwa sana Afrika. Na wanalijua. Sio CAF, sio FIFA, hata TFF wanalifahamu. Na ndio maana wakaamua kuvunja pambano lile. Watafaa siku nyingine.
E bwana, mnyama Simba huyu ambaye anazungumzwa kila kona. E bwana, leo hii mnashinda goli 6 dhidi ya Dodoma Jiji. Elie Mpanzu anaingia kambani, Kibu Denis anaingia kambani, Mukwala Sekaefu Kagole anaingia kambani, Jean Charles Ahoua anaingia kambani. Hii inamaanisha nini?
Kwanza leo Mukwala amejibu goli alilofunga Chama. Na wale jamaa wale Nkana Devils.
Nkana.
Goli lile lile alifunga Chama, Clatous Chama kwenye Nkana dakika za jioni. Ndio sio karefu kuliko goli limefunga goli kama lile sasa leo. Ni goli la msimu linaitwa lile sasa. Sababu goli la kideo, goli la kisigino, afu limepiga tobo.
We.
Goli la ile goli ya chana nalo. Simba hii ya Fadlu. Hii Simba cha nayo. Ndio nikakwambia Fadlu anasema Simba ina asilimia 68 kwa ubora. Bado hajaridhishwa na Simba ile. Inampiga mtu 3 bila, inampiga mtu 3 bila, inampiga mtu 6 bila, lakini Fadlu anakwambia hajaridhika na ubora wa Simba ile. Hivi Fadlu anataka Simba iweje? Hebu nikwambie mtangazaji, unataka Fadlu anataka Simba ile iweje?
Ina maana hapa bado Simba hajafikia asilimia 100.
Yeye anakuambia hajaridhishwa na kiwango cha Simba. Imeshinda 6 hivyo na imepiga 3 bila, 6 bila, imepiga 3 bila zingine. Lakini bado Fadlu anakuambia hajaridhishwa na kiwango cha Simba. Ina maana Simba hii ikifika 100% Manchester anakufa pale kwa Mkapa.
Sasa kocha We.
Ndio Fadlu anachotaka yeye, kwamba Simba awe mfalme wa Afrika.
Manchester hii tunaijua Manchester United hii?
Ina maana Simba sitafanya vizuri kwenye shirikisho. Kwa uwezo wa Mungu tutachukua ubingwa wa shirikisho. Ili mwakani ishari cover ila 100% itachukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Tukichukua klabu bingwa Afrika lazima tena timu kubwa ya Ulaya. Tunamtaka Manchester, Real Madrid au Barcelona.
Wewe.
Ndio kuna kuelekea, unafikiri unaelekea wapi?
Ndo Simba mnataka huko?
Ndio Fadlu anavyotaka. Na ndio maana anakuambia mpaka leo Simba ile unaona inashinda, unaona Simba bora, lakini bado Fadlu haiamini. Anakuambia na 68%.
Bwana, sasa Simba mnataka nini nyinyi?
Tunahitaji ubingwa tu. Watupe ubingwa wetu wa ligi. Shida zote tunazifanya hizi na maafa tunayatoa sasa. Tunahitaji ligi, tupewe ubingwa wa ligi. Ndio tunahitaji sisi. Na mtani asingekimbia, leo sisi tulikuwa tunaongoza ligi.
We.
Mtani asingekimbia. Sababu tunachukua tulikuwa tumpige goli 7 mtani, tuchukue pointi 3 za mtani, na tuchukue pointi 3 hizi, sisi tunaongoza ligi, tunamzidi mtani pointi 2 ingekuwa.
Wewe. Ndo Simba hiyo.
Ndio Simba hii ya Fadlu unaiona wewe.
Bwana, kiwango cha wachezaji wa Simba leo umekionaje?
Kiwango kikubwa mno. Tena mcheza mpira tena pale, yaani wenyewe ndio wameshindwa kushinda magoli 10. Walikuwa kushinda zaidi ya magoli 10. Sasa mwenyewe uliona mpira kwa mwanzo mpaka mwisho kwamba kuna sehemu nyingi za wazi za goli, lakini wachezaji walikuwa na delay kwa sababu washashinda magoli mengi. Unajua Simba hii ya Fadlu ambayo kina Ahoua, kuna Ateba, unaona bwana, kuna Mpanzu, unajua Mpanzu unaweza ukamuita Nabii Mpanzu.
Wewe.
Huyu Nabii Mpanzu ndio mmoja hatari sana. Na ndio anaifanya Simba kila siku inabadilika siku hadi siku.
Ni huyu Mpanzu. Na huyu striker refu huyu usimshangae, anabadilika siku hadi siku. Striker refu hadi magoli yake unayaona yale, wow. Unayaona magoli yake wow.
Yanafanya tena?
Wow. Yaani striker refu kuliko goli.
We.
Hasa sasa hivi leo dogo Kibu Denis, tunasema Marekani, Kibu Denis leo amefanya vitu vya ajabu na yeye. Kwanza ametupia goli 2 gambani, alafu ametoa assist 2, ina maana amehusika kwenye magoli 4, na ndio maana amekuwa man of the match leo.
Bwana, Kibu Denis Prosper ni mchezaji wa ajabu wa namna gani unavyomwangalia?
Yaani yule kama kinyonga anabadilika badilika kutokana na mechi. Yaani Kibu acheze performance unaitaka wewe, anabadilika kutokana na mechi anayecheza nayo. Na Kibu huyu, wale Waarabu wanapokuja watapata shida kwa Kibu na Mpanzu. Nakwambia, na hiyo siku utaniambia. Yaani Kibu na Mpanzu hawatawageuza Waarabu wale, watakuwa wekundu wale.
Wewe.
Hawa watu wawili hao ni wabaya sana watoto wale. Yaani pale Simba amechagua wachezaji.
Wewe.
Wale wawili wale, huku Shavu Mpanzu, Shavu Kibu, wale watachana nao wale.
Wewe.
Wataumia sana Waarabu. Almasri watakuwa wekundu.
Wewe. Ina maana
Tena ombe Mungu hawaji mwezi wa Ramadhani. Wanakuja mwezi wa Ramadhani wale. Tungepiga 7.
Wewe.
Mimi nakwambia kwa Simba ile.
Awalumasri
Hawa wanakuja mwezi wa Ramadhani washafunga saumu wale. Tungewapiga 7.
Simba hii?
Simba hii huku Kibu Denis kushoto, kulia Mpanzu. Hapa kuna Ahoua, hapa kuna striker kuliko goli Mukwala. Hapa nyuma kuna Kagoma, kuna Ngoma. Simba hii, wewe wanalala asubuhi.
Bwana.
Mimi nakwambia sasa hivi.
We.
Serious.
Kabisa ni.
Haki ya Mungu nakwambia. Mwezi wa Ramadhani wangekuja wale, wangechakaa.
Kwa Simba hii? Ina maana nyinyi Simba kwamba kikosi chenu kipo tayari kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika?
Kikosi kile kinacheza na timu yoyote Afrika.
We.
Timu yoyote ya Afrika kinacheza kikosi kile. Timu yoyote ya Afrika Simba hii inacheza.
Simba hii.
Timu yoyote ya Afrika. Afu watu wakabeti Simba na muogopa Yanga. Hamuogope Yanga Simba kati Simba muogope Al Ahly namba 1 Afrika. Hajamuogopa. Anaogopa Yanga. Yanga sasa wanapamba tu. Simba muogope Yanga sana wanapamba tu.
Wewe.
Hajamuogopa Al Ahly namba 1 Afrika, timu yenye ubora Afrika, ina kiwango cha juu, iliyowekeza kuliko timu yote Afrika. Al Ahly. Na Simba alicheza naye nje ndani na akampiga. Itakupa Yanga mtu akaa pale kwenye matope pale. Tofauti.
Kwa Simba ni ya moto.
Yaani Simba na maji na yaani Simba na Simba ilivyo mafuta na maji yanagawanyika.
Wewe.
Yaani mafuta na peke yake, maji peke yake. Ndio Simba sasa hivi ilivyo.
Kwa hiyo mko tayari kucheza na timu yote Afrika sasa.
Hatuna shida sisi, ndio maana ukaambiwa timu ambazo zinacheza na Simba zinaogopa zenyewe. Kwanza Al Masry wenyewe ameshafukuza kocha. Kabla leo kwenye kukutana na Simba amefukuza kocha kwanza. Huyu kocha atapigwa 5 huyu. Wakamtoa kocha, ameleta kocha mwingine. Na sisi tunawaambia huyu Fadu aliyekuwepo huyu atapiga nje ndani.
Wewe.
Huyu Fadu unayemuona huyu anapiga nje ndani. Sababu Fadu kadi siku unavyokwenda, wewe angalia kocha ya leo alichopanga leo. Utegemea hivyo? Kamara nje, Kapombe nje, sijui nani nje, Okejepha nje, sijui nani nje. Yaani sijui ingekeka nje, alafu angalia kikosi kilichokuwa kichocheza lakini na mambo aliyofanya.
Kwa hiyo Simba hii mko tayari kucheza na Yanga hata kesho.
Sisi Yanga hatuogopi, Yanga alivunja kanuni. Yanga alivunja kanuni ya mpira wa miguu. Bila kuvunja kanuni Yanga, hatuogopi Yanga. TFF wapange mechi hata kesho kutwa, tuko tayari.
We.
Ili wapange tu mechi. Tena tusiingie kambini. Vile vile wamecheza pale, waende nyumbani kwao, warudi nyumbani waende kambini. Watoto wa moto.